Nataka niwaulize jameni, nimekuja hapa Mwingi kuuliza kura yenu. Nimekuja kabisa kuuliza kura yenu. Jameni, watu wa Mwingi, please. Nauliza kwa heshima kura yenu. Sawa sawa? Si ndio? Na si mnajua mimi nashindana na ule jamaa ule wa risasi moja ule bwana kitendawili. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mwingi. Si mmeona huyo mtu ameanza tena ile mambo yake? Anasema saa hii ako na shida na Chebukati. Ako na shida na register. Ako na shida sijui na form gani. Ako na shida na ule IEBC. Si hiyo ni njama yake ya kawaida, akiona kura hana anaanza hiyo story. Ndio akatae matokeo ya uchaguzi. Si huyu mtu aende nyumbani? Ama mnasemaje? Na mimi nauliza nyinyi, si huyu mtu ametusumbua sana? Si amesumbua Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi? Si amemwangaisha Kibaki? Mara anamuuliza kuchoo, mara anamuuliza mkeka. Ni kweli ama si kweli? Si amekuja akahangaisha huyu Uhuru mpaka Uhuru sasa hajielewi, hata hajui nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura, hajui nani alimsaidia, nani hajamsaidia. Amezungusha Uhuru mpaka Big Four ikapotea. Bei ya unga imefika shilingi 230. Bei ya mbolea imefika 7,000. Ametesa Uhuru, hajatesa Uhuru? Hata huyu ndugu yetu Kalonzo Musyoka, si huyu mtu ya kitendawili amemwangaisha? Amemtesa, hajamtesa? Si amemtesa Kalonzo? Wacha tuseme ukweli. Hata kama Kalonzo hanipendi, kwa sababu huyo mtu sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Kwa sababu ukisikia Kalonzo anagombana na mimi. Sasa mimi nagombana na Kalonzo, tumegombania nini? Lakini Kalonzo anasema hapendi mimi, lakini hiyo ni sawa. Ni kwa sababu ya fitina ya hiyo mtu. Lakini mimi nauliza nyinyi, hata kama Kalonzo hanipendi, huyu mtu ya kitendawili amemtesa ama hajamtesa? Amemwangaisha, hajamwangaisha? Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Mwingi, si Kalonzo anatoka hapa kwenu? Yaani mimi nataka nikuulize, mtu amekusupport miaka 10, amekuunga mkono 2013, amekuunga mkono 2017, ikifika 2022 unaanza kumuuliza ati jina yako ni nani? Si alipeleka Kalonzo kwa interview? Sasa mimi nauliza, hey, dunia hii iko balaa. Yaani anapeleka, anaambia Kalonzo hapana, wewe enda interview. Sasa Kalonzo amefika interview, ehe. Jina yako Kalonzo Musyoka. Haya, uko na kitambulisho? Eh, niko na kitambulisho. Oh. Hii ni balaa, si balaa jameni? Hiyo ni madharau, si madharau? Ni madharau ama si madharau? Yaani mtu amekuunga mkono miaka 10 umemsahau jina mpaka unaenda kumuuliza, kumfanyisha interview. Maajabu, baada ya hiyo interview akaita Kalonzo akamwambia umeanguka interview. Just imagine. Mtu wakili, senior counsel. Wakili wa miaka mingi ati ameanguka interview. Surely. Ni madharau ama si madharau hiyo? Amehangaisha Kalonzo, hajamhangaisha Kalonzo? Ati sasa anamwambia Kalonzo ati atamuunga mkono 2037. Sasa 2037, sasa Kalonzo akiwa na miaka 100 ataweza kuwa rais? Hiyo ni kudanganywa ama si kudanganywa? Ni utapeli ama si utapeli? Mpaka si mnaona hata nywele ya Kalonzo imepungua kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaishwa na hii mtu. Tafadhali watu wa Mwingi, naomba nyinyi mnisaidie, nipeleke hii mzee nyumbani awache kutesa watu. Tafadhali mimi naomba nyinyi mkubali tupeleke hii mtu nyumbani akwende na aende akiendanga. Ama mnasemaje watu wa Mwingi? Mtanisaidia tupeleke hii mtu nyumbani awache kutesa watu, awache kutesa Kalonzo, awache kutuweka njaa. Hebu nione wala anasema tutasaidiana kupeleka. Harambee! Tafadhali, najua na si ni ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Si unaona hii watu ya handshake, si wameenda wakatesa Sonko. Sonko ameenda Nairobi akaomba kiti, akafanya bidii, akachaguliwa. Hawa majamaa wa handshake wakakuja wakahangaisha Sonko mpaka wakamtoa. Wakaenda wakamdanganya ati oh, tutafanya, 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 tutafanya. Mwisho wakamfukuza tena. Wakamwambia ati toka Nairobi enda Mombasa. Sonko amefika Mombasa, amezungushwa mpaka jana ameambiwa wewe kwenda. Sasa nimemwambia Sonko, wacha kuhangaika, wacha tu mimi kuja tufanye kazi pamoja. Tufukuze hii watu. Tuko pamoja?
Tuko pamoja? Na tafadhali Kalonzo akipitia hapa mwambie apate salamu kutoka Hustler.